Ni kwa kuwapo kwake Bwana. Sasa hii si kuwapo kwamba kwa ndani, ni kutoka ndani adhirike nje. Sasa kuwepo ndani jambo moja, kuwepo nje jambo lingine. Ambao watu wengi sana tunaye Yesu ndani, lakini yeye kuonekana nje, ili ile bubujiko lianze kuonekana, hapo ndo kipengele. Alo. Alo. Yuko ndani yako 100% na utukufu wote na bubujiko lote, lakini ile bubujiko kuona kwenye uchumi wako, kuona kwenye utumishi, kuona kwenye huduma, kuona kwenye ndoa, kuona kazini, kuona toki, kuona mahali popote pale, inahitaji ufahamu elimu hii ya utukufu wa Mungu. Hujafika mahali hapo tuifahamu bado. Halo, wangapi wana amani? Sasa kaa tayari, kuna mambo makubwa na mazuri yatatokea kwenye maisha yako. Kikubwa usimpangie Mungu formula. Halo, usimpangie. Nakumbuka kuna dada mmoja mtumishi, rafiki yangu sana, lakini mtumika naye, mwingine nikichoka kama inaweza anambia nenda somewhere. Siku moja nikamtembelea. Ukweli halisi, maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Siwezi kuelezea uhalisia. Lakini kati nilichotoka pale nikamweleza hizi formula, nikaanza kumwombea. Kafika sehemu nikampata ujumbe. Mwambia Mungu ananiambia kaangalie nyumba ya kununua. Kweli akaanza kutembea mahali pa kununua nyumba. Akuta moja imeshua kwenye msingi. Akaniambia nimepata. Haikupita siku tatu mtu akatokea Dodoma akamlipia milioni 10. Halo, ni mtumishi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo nikisema habari ya utukufu kujidhihirisha huku ili kububujika kububujika, nikisema vuta picha kwa upana. Halo, weka mindset kwa upana, hata katika mfumo mzima wa Antiokia, anza kuwaza kwa upana. Halo, anza kuwaza kwa upana kwamba hata hili jengo litakuwa tena hivi, litakuwa na namna fulani ya kubadilika, kwamba hata kule kutakuwa hakuna maporo, kutabadilika, basi hata kuwa na apartment za watu ambao wageni wakija wanalala. Waza kwa upana. Kwa sehemu kwa tunafundisha muda kadhaa tu, watu walikuwa kama 200, lakini ile huduma kwa tunaanza saa 4, ikifika saa 4 watu wanatoka Kibaha, watu wanatoka Posta, mpaka wafanya kazi wanapaki magari pale. Nifanikiwa kununua viti kama 300, watu 200. Tukanunua na seti ya drums na gitaa zote na mic na ubao wa kisasa na vile vifaa ndani ya muda mfupi. Sasa nyingine nasema hapa inashindikana nini? Halo, mwambie jirani yako inashindikana nini?
Inashindikana nini?
Mwambie tena inashindikana nini?
Inashindikana nini?
Wangapi wako tayari haya mabadiliko akitutembelea wabadilishe na Antiokia? Tunasema wale ambao wako tayari mabadiliko akitutembelea tusisahau Antiokia.
Amen.
Hao ndio tunawahitaji.
Amen.
Halo. Hao tunafanyaje? Wale ambao mabadiliko yakiwatembelea watabadilisha na Antiokia. Hata kama akasema watu wote wakikataa, mimi niko tayari kuibadilisha Antiokia.
Amen.
Hata kama hutaki, watainuka watu wengine. Halo. Watainuka. Kwa hiyo bora utake mapema. Kwa sababu kutokutaka kwako haitasaidia kitu. Ni bora utake nini? Kwa sababu kutokutaka kwako haitasaidia. Hey, hata kuvuta picha. Tegemea mambo makubwa. Hayo ndio maana ya urejesho. Wao wanapendaga kufuatilia wale watumishi wa zamani. Wale mwaka 1800, mwaka 1900 pale kwenda kwenda mpaka 40. Wao wanafuatiliaga sana. Saa nyingine nimesahau majina, lakini kuna William, huyo ndo alianzia masuala ya uamsho Marekani. Yeye alikuwa ni mtumwa, lakini akawaza kwenye ile utumwa, akawa anabishana na mama yake, anambia sasa tutakuwa utumwa mpaka lini? Afu akamwambia mama yake kwamba hivi, kwamba kichaa ni yule ambaye anafanya mambo yale yale kila siku akitarajia kutakuwa na mabadiliko. Alo. Alo. Baada ya pale ndipo akachukua uamuzi wa kuingia ndani kwenye maombi Ya toba na urejesho. Na hizi kanuni. Ndipo mabadiliko yakaanza kutokea. Ndipo akapokea kipawa cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Akaombea watu, mambo yanabadilika. Kuna wengine kama kina Jelo Mudi walikuwa wakienda sehemu kwenye huduma, kabla hajafika ile mtu amepanda treni, ile njia nzima watu wanaanza kupiga magoti, wanaanza kuomba toba. Hivyo ushaona hata kukuta msafara wa rais anatoka Ikulu kabla ya kule mataifa wamesimamisha, watu wanasimama barabarani wanasubiria rais afanyaje. Sasa fikiria wewe unafanya toba na urejesho, fikiria kuna namna fulani Roho Mtakatifu akuja kwamba wewe umebeba Yesu Kristo, umebeba Roho Mtakatifu, kwamba ule tu unatembea shaka watu wanakusubiria. Alo, wako wengi. Kuna Charles Wesley, huyu alikuwa na uwezo muda wake mwingi sana naomba, tena kwa kufunga pasipo kula kitu, anafunga muda mrefu, lakini huduma yake akifanya akihubiri neno kama dakika 6 tu, lakini watu wanafunguliwa, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu wanapokea kama dakika 6 tu, lakini muda wake mwingi sana ni wa kuomba. Halo. Unajua ukweli halisi, tukiwa Uganda kuna mama mkurugenzi wetu alitufundisha akasema hivi, unaona hii mpaka huduma zinaanza kuwa nyingi nyingi, tafsiri yake upako umepungua, ndio maana wanajaribu kukavakava utoshee. Na ukichunguza chunguza, uliza wazee wa zamani, wale wa zamani wa zamani, kulikuwa na huduma nyingi kama sasa hivi. Halo kaka Joakim, ziko nyingi nyingi. Kwa hiyo tunajaribu kukavakava, yaani ule upako utoshee, maana kuna namna fulani unashindwa kuwatosheleza mtu sawa sawa na umri wake. Lakini ambayo shiba inaweza kumtosheleza mwanandoa, inaweza kumtosheleza kijana, inaweza kumtosheleza mtoto, inaweza kumtosheleza mtu wa uchumi, inaweza kumtosheleza kila mtu aina ndani ya sekunde kadhaa, wote kwa pamoja. Lakini vyote hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sio mbaya, ni nzuri kwa sababu ni mpango wa Mungu. Wanaona kama wanangu kama mpungukiwa, ngoja niwape mpango B. Halo. Ngoja niwape mpango, niwape plan B. Lakini usahau kwa habari ya haya mambo yaliyoweza kutokea katika ukamilifu wake wa kimungu, lazima upite kwenye hii elimu ya utukufu wa Mungu. Hii ndio inafunua, hii ndio inafunua mambo ya kimungu. Na imetajwa kabisa elimu ya utukufu wa Mungu, elimu ya utukufu wa Mungu, elimu ya utukufu wa Mungu. Haijasema elimu ya wainjilisti, haijasema elimu ya walimu, haijasema elimu ya waombaji, haijasema elimu ya viongozi, haijasema elimu ya wanasheria, sema elimu ya utukufu wa Mungu. Hasa katika dunia elimu ambayo ni kubwa kuliko zote ndio hiyo. Halo, ukipata mwombaji hiyo, ukipata mwinjilisti hiyo, ukipata mwalimu hiyo, ukipata mtu wa deliverance hiyo, unakuwa viwango vya juu kiasi ya kwamba watu wanashangaa, wewe mbona kila sehemu unafiki? Sababu utakuwa unatembea na ule uwepo halisi wa kimungu ambao unashughulikia kila aina kitu, kila aina kitu. Ndio kuna watu walikuwa wanatembea nao kina Daudi hiyo elimu. Ndio akafundisha wana wa Asafu. Watu wengi wanafikiri wana wa Asafu watu wana wa Asafu kwa sababu walikuwa wanajua kuimba. Kilichokuwa kinafanya wanaitwa wana wa Asafu kwa sababu walikuwa na hiyo elimu. Hauna hiyo elimu sio mwana wa Asafu, na tu mtu wa kusifu na kuabudu. Halo. Halo. Tunaelewana? Ndio matengenezo yenyewe kote kote. Mwambie jirani yako kote kote. Na baba alifundishwa na Daudi. Ziko provement mpaka za kimaandiko. Hasa ili bubujiko liweze kutokea, ili tupate kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana, kuna kanuni zake. Tasoma. Turudi kwenye ile Kutoka tuliachia pale. Tusome ile Kutoka 33. Tutaenda haraka haraka, muda wetu sio rafiki. Lakini bado Mungu ni mwaminifu. Kutoka 33.
Kutoka 33 aya 12 inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Naam. Naam.
Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Kwa lugha nyingine, huyu Musa ni mtu ambaye alikuwa ameshapokea neema ya wokovu. Kwa sababu anasema, walakini umesema na kujua jina lako na umepata neema mbele zangu. Sasa kumbuka kibibilia, ukisikia kwamba Mungu anasema nakujua jina lako, tafsiri yake kwamba jina lako limekwisha kuandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Alo, tuko pamoja? Kwa lugha nyingine, huyu Musa anaweza kawa kama anakuwakilisha, ananiwakilisha mimi, anakuwakilisha wewe na familia yako na ndoa yako na kazi yako na kila kitu kinachohusiana na wewe, kwamba Mungu anajua. Sasa wote kibibilia, Mungu hamjui mtu kama hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Alo, hamjui mtu kama hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Akishakwisha kuandikwa ndio kanuni inazingatiwa. Ni kama vile unaweza kuwa karibu na katekista, ukawa karibu na baba paroko, lakini kama jina lako hajaandikwa kwenye kanisa, siku unataka kufunga ndoa, wanakuambia nenda kalete cheti cha nini? Cha ubatizo. Ukiambia katekista wewe unijui, padri unijui, anakuambia si swala la kukutana na mimi, je, jina lako limeandikwa? Tena kwambia sikujui. Kiuhalisia lakini kikanisa hakujui. Alo, wangapi tunaelewana? Nataka tuwe taratibu uelewe hizi kanuni. Endelea baba.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako,
Kwa Musa anaomba. Anajua sasa yeye tayari ana neema hii, kama vile sasa hivi tuna neema ya wokovu. Majina yetu yamekwisha kuandikwa. Sasa basi sasa nakuomba. Kwa hiyo ninasema kwa kuwa jina langu limeandikwa mbinguni na kuwa nina neema ya wokovu, basi sasa nakuomba. Usahau kwamba hapa ni baada ya wana Israeli kumtenda Mungu dhambi. Tunakumbuka hicho kitu eh? Walikuwa wanatembea na uwepo wa Mungu, lakini baada ya kumtenda Mungu dhambi, pap, imeisha. Namna kurejesha lazima upite kwenye kanuni. Namna waweze kutembea katika burudisho vile ambavyo wanatembea wamwona Mungu kwa kila namna. Wakihitaji chakula wanapewa, wakihitaji nini wanapewa, wanashangaa mavazi hayaishi, wanashangaa miguu haichoki, wanatembea mbali, yaani kama vile wakihitaji maji mwamba wanatoa maji, kama vile ambavyo wanahitaji, ndipo lazima Mungu apitie kwenye kanuni. Alo, alo, ipo hiyo miujiza mpaka sasa hivi. Wauliza watumishi wengi wanapoitwa na Mungu mwanzoni, wanapopita kwenye majaribu ya kiutumishi, sio laana ya nini? Waulizaje kama nguo zao zinaishaga? Alo, wangapi tunaelewana? Wangapi washapitaga hivyo? Unashangaa una nguo zako hizo hizo, unashangaa ziishi. Unashangaa unatoka umbali mrefu, lakini miguu haiumi. Nilikuwa nasikiaga moja ya chama kutoka si maliza makuzi Kigamboni mpaka wapi? Tunaelewana hivyo vitu. Sasa kuna namna hiyo watu waga ukija kwenye neema wokovu wanao vitu kama, lakini wakishatenda Mungu dhambi, washangaa imeondoka. Endelea baba.
nipate kujua, ili nipate neema mbele zako.
Hebu rudia.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Asema hivi, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, ikiwa nimepata neema mbele zako, ikiwa nimepata neema mbele zako,
unionyeshe njia zako, nipate kukujua.
Asema hivi, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Kwa hiyo neema ya wokovu inakupa nafasi ya kuonyeshwa njia, alafu njia inakupa nafasi ya kumjua Mungu. Uoga ni hivi, haujui njia, haujui Mungu. Samahani, unaweza, ndio maana sio watu wote wenye Mungu wanamjua Mungu. Jamani, uongo kweli? Ase, dada, unaweza ukawa hapo uko na Joakimu hapo, lakini bado humjui Joakimu. Alo. Kina Kleopa walikuwa wanakaa na Yesu, wanakula na Yesu. Yesu alipofufuka anakula nao lakini bado hawamjui. Anatembea nao lakini hawamjui. Je, sisi? Alo. Tena wanapiga story kwa habari yake. Wanasema leo mpaka siku ya tatu. Kumbe anaongea naye ndo. Lakini hawamjui. Yupo nao, wapo nao lakini hawamjui. Tena katika uhalisia, je, mimi na wewe? Ndio maana wengi sana tuna Yesu lakini hatumjui. Kinachosababisha nini? Njia. Sema nijue njia zako nipate kukujua.
Nionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Asema hivi, ili nipate neema mbele zako. Sasa unasikia, ikiwa nimepata neema, ina maana kwa kwenye pesa alikuwa tayari ana nini? Alo, ana nini? Ana neema. Anasema nionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate nini neema. Kwa anaposema ili nipate neema mbele zako, ina maana hii neema anayoomba ya wa pili alikuwa hana. Na ndio maana si kila mtu mwenye neema ya wokovu ana hii second grace. Hiyo ambayo inaachia bubujiko. Alo. Sasa hii second grace au neema hii ya mfumo anayoiomba ndio ile ambayo kina Yusufu alikuwa nayo. Ndio ile ambayo kina Gideon alikuwa nayo. Ndio ile ambayo Paulo alikuwa nayo. Ndio ile ambayo Bikira Maria alikuwa nayo. Alo. Ambao sasa hiyo ndio tumeikosa. Alo. Hiyo ndio inaachia bubujiko. Hiyo ndio ilikuwa inamfanya Paulo yuko gerezani. Watu wanaona kama anasulubiwa, lakini kumbe mwenzio yuko anapata mafunuo. Wakati anaona kwamba anateseka, kumbe mwenzio anabubujika katika mafunuo ya Injili, katika mafunuo ya waraka, kiasi kwamba kama vile anamuona Yesu. Kilichokuwa kinamsaidia ni second grace. Hiyo ndio kina Yohana alikuwa nayo. Kafungwa kisiwa cha Patmo. Watu wanajua kule anasulubika, kumbe yeye yuko katika roho. Na unajua mwenyewe ukiwa katika roho inakuwaje? Halo. Hii ndio itakufanya hata ukipita wapi, wewe huko ndani unasikia bubujiko. Halo. Tunaelewana? Tunaelewana? Hii watu wengi wamekosa. Wakisema tu kidogo anakuambia hata mimi natokea sifiki tena. Hii watu wengi ndio wamekosa. Wakitoa sadaka naona nzuri, wasipotangazwa majina wanasema mimi sasa sifiki tena. Hajatambua uwepo wangu, hajatambua kwamba nimejitoa. Kwa sababu